Vijana wameshauriwa kukuza amani wakati na pia baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti tarehe 9 siku ya Jumanne. Wadau kwenye hafla ya amani ya vijana iliyoandaliwa hapa jijini Nairobi walishauri WaKenya kuepuka kasumba ya mafarakano ambayo imekuwa ikihusishwa sana na uchaguzi mkuu hapa nchini. Mwanahabari wetu Pauline Nasimiyu anatupa taswira kamili.
Siku moja pekee kabla ya uchaguzi mkuu, vijana walikutana katika jumba la Kenyatta International Convention Center KICC jijini Nairobi kutetea amani. Hapa vijana walikariri haja ya kudumisha amani wakati wa uchaguzi. Adam Israel, mwenyekiti wa shirika la kuwapa vijana uwezo na maendeleo, aliwahimiza vijana wapige kura kwa amani na busara.
No country cannot develop without peaceful coexistence amongst its dissidents. The youth play a very major role in maintaining that balance. They're the peacemakers, the peace builders, and the peace moderators, and the peace mediators as well.
Nobody should take democracy for granted. It needs strong and courageous citizens and an active civil society to defend democracy. People who are ready to stand up for their rights and demand for a government and a civil service that serves their need, the need of the people.
Afisa mkuu mtendaji wa Baraza la Kitaifa la Vijana alisema wanalenga kaunti zote kuweka sera za vijana.
We've been pushing towards policy dialogues through one of our key programming called Policy Dialogue, just having political leaders who are vying for election and making them make commitments towards young people and say, in my 100 years, this is what I commit to achieve for the young people of this country.
Shughuli hiyo ilihudhuriwa na vijana kutoka kote nchini. Huku ikiwa imesalia siku moja kabla ya uchaguzi mkuu, vijana wamehimizwa kudumisha amani na kuvumiliana kabla na baada ya uchaguzi mkuu. Pauline Nasimiyu, Darubini.